Mfumo always unakuwa ni mali ya kocha, lakini falsafa inakuwa ni mali ya klabu. Kwa mfano nikupe tofauti kati ya Simba na Yanga katika ishu ya mfumo.
Kwa sababu ukiangalia pamoja na mtu ambaye alikuwa akishindania naye alikuwa ni Nabi. Kilichokuja kumpa Pablo kwamba ni kocha bora wa mwezi, angalia alicheza mechi mbili na akashinda zote, lakini Nabi naye alicheza mechi mbili akashinda zote. Kilichokuja kuwatofautisha kwamba Simba wao walicheza hizo mechi mbili, lakini walikuwa katika ubora wa hali ya juu ukilinganisha na Yanga, japo wao waliruhusu bao moja, lakini yeye Pablo hakuruhusu bao hata moja.
Naam.
Kwa hiyo alistahili kwa sababu timu ilikuwa inacheza vizuri na ikashinda mechi zote mbili pasipo kuruhusu goli katika mechi mbili magoli matano. Kwa hiyo ni performance nzuri kwake Pablo, alistahili. Maana unajua Pablo kwanza hazoeleki. Pablo hazoeleki kwa sababu mpaka sasa hivi unaweza ukasema Pablo leo ataanza na fulani, lakini kumbe ukakutana na kitu kingine ndani ya uwanja. Kwa hiyo alistahili Pablo.
Mbinu za Pablo mara nyingi zinakukosha wapi?
Mfumo always unakuwa ni mali ya kocha, lakini falsafa inakuwa ni mali ya klabu. Kwa mfano nikupe tofauti kati ya Simba na Yanga katika ishu ya mfumo. Kwa mfano Yanga wenyewe mfumo wao miaka yote huwa wanatengeneza mashambulizi yao kupitia maeneo ya pembeni. Huu ni mfumo wa Yanga. Yes, tunakubali hivyo. Tokea enzi hizo, tokea Mawinga Tanzania anko hapa miaka ya nyuma
Wanatengeneza kwa kutumia wings.
Watu wenye mbio kina Msuva wale.
kidogo. Ya kina Msuva, kina Tuisila wamepita kwenye system hiyo. Kwa hiyo huo ni mfumo wa Yanga, ya kwamba Yanga miaka yote wenyewe wanapita pembeni.
Saidi Maulidi SMG. SMG.
Huo ni mfumo wao. Lakini Simba mara zote mfumo wao huwa wanacheza mpira wa kutembea, wanapiga 1-2, wanaondoka, wanatengeneza nafasi, wanafunga magoli. Huo ni mfumo wa Simba. Lakini falsafa huwa inakuwa ni mali ya kocha. Kocha tangu anakotoka anakuja na falsafa yake kwamba bwana, mimi nikifika Simba falsafa yangu ambayo nitatumia ni hii. Kwa hiyo timu yangu lazima icheze kwa falsafa ambayo naitaka bila kuharibu mfumo wa klabu. Kwa hiyo ukiangalia Pablo amekuja na falsafa yake lakini hajaathiri mwenendo wa klabu kwa maana ya mfumo. Kwa hiyo ni kocha ambaye kuna kitu kikubwa sana ambacho amekuja kukiongeza kwenye klabu ya Simba.
Na mfumo wa timu.
Lakini kwa nini ametoa tuzo ya kocha bora wa mwezi? Amezungumza hapa Msukuma kwamba amecheza mechi mbili ndani ya mwezi huu, ameshinda goli 5, hajaruhusu goli. Lakini hilo halikutosha. Kwangu mimi nafikiri kitu ambacho kilimpa yani priority zaidi ni alikuwa na mechi ngapi ndani ya mwezi huu, ukiachana na mechi za ligi, hata mechi za kimataifa.
Credit.
Kwa ni kocha ambaye alionekana alikuwa na squad ambayo haikuwa pana sana, lakini alilazimika kufanya rotation kubwa sana wachezaji ili kuhakikisha kwamba anashinda mechi zote, na tumeona alistruggle akapata matokeo kwenye mechi zote ndani ya mwezi mmoja.